Wakati Chrisant anakuja tayari alikuwa ni mbobezi, ana studio yake, ana vifaa vyake, ana kila kitu.
Yes.
Anakuja kwenye kikundi chenu. Hiyo ilikupa hamasa kiasi gani?
Unajua kila mmoja ana ndoto na sisi tuliamini kuna siku ndoto yetu itatimia. Wakati huo Chris anakuja, michezo ya kuigiza ilikuwepo, lakini si kwa wingi uliopo hivi leo.
Ndiyo.
Wakumbuke Watanzania kwamba sisi tumeanza kwenye analog. Kuiona sinema unajiuliza maswali mengi sana. Mimi nitafika hapa nilipo? Kwa hiyo tukawa tunafanya zile stage drama, tunaigiza, tunafanya hivi hivi.
Ndiyo.
Na ndoto yetu siku moja tuje tutokee kwenye haya ma TV. Bahati nzuri Mungu mwenyewe kataka ukafika ule wakati wa kuonekana kwenye TV. Wakati anakuja anakuondoka, anakuja anakuondoka, sisi tukawa tunaanzisha kikundi kile cha pale, tumemaliza, baadaye tukajikusanya tena, tukawa tunafanya, tulikuwa Magomeni huku mtaa wa Nyanza, mtaa CCM Nyanza mji mkuu. Lakini baadaye tukahamia mtaa wa Chemchem kwa dada mmoja sasa hivi marehemu, Mungu amrehemu huko alipo, anaitwa Masha.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Huko ndo tulipokutana kina Jobiso, kina marehemu Maxi wakati huo. Na yeye pia Chris alikuwa anakuja huko. Kwa hiyo kina Jerry tulikuwa tunakutana huko. Tulihamia huko baadaye sasa ndo ikatengenezwa story inaitwa Kifo Haramu na kina J Plus, huyu Jimmy Master.
Kifo Haramu.
Tukafanya, mimi nilishiriki kwenye Kifo Haramu. Sinema yangu ya kwanza mwaka 1997 nimecheza kitu kinaitwa Kifo Haramu.
97.
Lakini baadaye ya kwanza kabisa, yani ndo narekodiwa, nasimama mbele ya kamera, narekodiwa hivi, nasema itakuwaje?
Ikiwa ndo filamu yako ya kwanza na ndio mara ya kwanza unasimama mbele ya kamera.
Lakini mwisho wa siku tukatusua.
Mara nyingine ukawa ukirekodiwa unachungulia kamera hivi, unajua tena mwanzo.
Na mwanzo ulikuwa kuchungulia kamera lazima uchungulie, lakini mwisho wa siku hilo lilikuwa neno kubwa sana la director wetu. Usiniangalie mimi wala usiangalie kamera. Wewe fanya kama haupo hapo. Wewe fanya kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa hiyo ilitusumbua, lakini tukaja tukaizoea hiyo hali.
Okay.
Na bahati nzuri tumekwenda baada ya hapo, ndoto yetu inaanza kusafiri sasa. Tukakutana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Emi Rajab.
Emi Rajab.
Alikuwa ni director lakini pia ni mtunzi na alitengeneza kitabu chake kile kilikuwa kinaitwa Gubu la Wifi.
Ndio, ndio.
Kipindi hicho wako kina Bihindu nini, yani wale bado haijawa Kaole. Mzee Emi Rajab akatengeneza sinema inaitwa Gubu la Wifi. Kwa hiyo sisi wengine tulikuwa viherehere wa kusema tuko huko site, tuko location, on set, tunafanya hivi, tunabeba hizi tripod, tunabeba kamera, tunamsaidia director, tunatumwa maji, tunatumwa bado wadogo. Kwa hiyo
Mnakuwa ma best boys.
tunashuhudia namna ambavyo watu wanakwenda kufanya production ya film. Kwa hiyo tumekwenda hapo, nikawa naona nini kinachoendelea na Gubu la Wifi.
Wanatengeneza Gubu la Wivu. Wakati huo ushafanya nani? Ushafanya filamu ya kwanza ile Kifo Haramu.
Huku nishafanya Kifo Haramu, nishafanya Kifo Haramu. Kwa hiyo nazidi kupata experience ya namna ambavyo ukiwa nyuma ya kamera, ukiwa mbele ya kamera, tofauti mambo yanakuwaje.
Mambo yanakuwaje?
Kwa hiyo tumekwenda, baada ya hapo ndo tukapata nafasi sasa. Chris alikutana na hawa wazee wakongwe wa sanaa nchi, wakati huo watu tunawasikia kwenye Radio Tanzania, yeye alipata nafasi ya kufanya nao kazi pia za kurekodi vipindi. Kina mzee Pwagu, Kipara, Mama Ambiliki, Mama Bizena Dilipu alikuwepo wakati huo, na wengine wengi tu.
Marehemu Bihindu.
Kwa hiyo alipokutana nao akaamua kutengeneza kikundi kinaitwa Kaole mwaka 99. Walikuwa watu 8. Alikuwepo Chrisant Mwenga, alikuwa katibu wake, alikuwa kuna mtu anaitwa Kahabi. Alafu mzee Pwagu, mzee Kipara, Mama Ambiliki, Bizena Dilip. Mama mmoja alikuwa anatumuita Mama Mashaka, Bi Fatma. Alafu kuna Bihindu. Hawa watu 8 ndio waliotengeneza timu ya kwanza kabisa waliokutana Ya Kaole.
Ya Kaole.
Baadaye sisi wengine tukajitokeza. Mimi nikiwa mdogo ndo Chris akatuingiza. Nilikuwa mimi na Jerry.
Kijana mdogo kabisa.
Ehe. Baada ya mimi na Jerry,
Na nyie mliingia kwa usaili au mliingia moja kwa moja?
Si tuliingia tu direct, wala kulikuwa hakuna usaili. Ndo kikundi ndo kinaanza kichanga kabisa.
Ndio, hakina mchezo hata mmoja.
Hakina hata mchezo hata mmoja. Kutoka kwa Bi Zena Dilip akaja Bi Mwenda Fatuma Makongoro. Mamangu huyu. Kwa hiyo Kundi pale likawa limeshaundwa, tukaanza kukutana kutana, wakaja kina Ramadhani Ditopile Mashaka maarufu, wakaja kina Dr. Cheni, ndo watu wanaanza kukusanyika, Wakatukuta pale, tunaendelea na shughuli.
Wakawakuteni nyie pale.
Na wakati huo tunaanzisha kikundi kilikuwa pale Magomeni mtaa Dosi, ambapo ndo kuna Azam Ice Cream hivi sasa. Kulikuwa kuna mzee wetu mmoja anaitwa Mzee Martin, yeye alikuwa pale staff wa Azam, ndo tulikuwa tunafanya mazoezi pale mtaa Dosi. Tumekwenda, Chris alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Michael Doba, alikuwa anafanya kazi pale ITV. Baadaye akasema tengenezeni demo, kunahitajika vipindi huku. Ndo demo ya kwanza kabisa ilikuwa ni episode moja, yaani ilikuwa ni mchezo unaoanza na kuisha. Kihistoria ule mchezo ulikuwa unaanza na kuisha. Demo tukatengeneza hiyo ya Hujafa Hujaumbika.
Episodi ya kwanza.
Ehe, nakumbuka kwamba wakati huo tunasema tuko analog. Mashaka yuko Ulaya, anatafuta mchumba nyumbani, akatumiwa picha. Ingekuwa sasa hivi tungesema angemuona full, hebu tembea nikuone. Alitumiwa picha tu, akaona akasema mimi nakuja kumuoa, anayekuja kumuoa Ehe, Kisa ndo anatoka kwenye familia yangu.
Ana mtoto mzuri anang'ara.
Mimi nilikuwa mtoto wa mzee Pwagu na mama Ambiliki na Kisa dada yangu na kuna mwingine siku nyingi tu. Kwa hiyo mimi natoka huku, Bimwenda mtoto wake alikuwa Jerry. Mimi na Jerry ni marafiki. Ndo tunaanza sasa Hujafa Hujaumbika. Bahati nzuri demo ilipita. Tukaambiwa sasa ukuzeni, uendelezeni huo mchezo uwe mrefu, iwe series. Ndo hapo kazi ilipoanza.
Kazi ilipoanza. Sasa Tukumbushe sasa kwenye hiyo husika yake, maana hapo sasa ndipo jina la Swebe lilizaliwa.
Rasmi sasa. Yes.
Na hapo sasa ndio ule husika yako hiyo kufanya barabarani ukipita wazazi wanawakimbiza watoto wao wasikutane na wewe.
Kwanza kabisa karakta yangu ilikuwa ni mtoto wa mtaani muhuni. Yaani mtu wa matukio matukio kabisa. Yaani wewe, yani mimi nikikutana na wewe, wewe unakimbia. Naweza nikakutolea kisu, viwembe na maisha hayo ambayo tulianzia huko. Ikaenda siku moja naamka namuelezea mama yangu, Mama Mbiliki, mama, nimemwota Bimwenda ananilisha pilau. Akasema eh? Eh, nimemwota ananilisha pilau. Sasa ilikuwaje? Ndo hapo sasa nikaanza kuwehuka. Natoka kwenye usela naenda kwenye uchizi. Naanza kuweuka sasa, ndo imeanza hapo mabreka kila nikipita mi kwenye magari mabovu, majarala, wapi, ndo nilipokwenda huko. Kwa hiyo karakta ya kwanza muuni msela nayo ilibeba wahusika, yani wadau wake. Niliondoka na watu ambao walikuwa wanapenda kuona navyosumbua huko nikiwa na Jerry. Yani tukikutana na mtu ni usela. Yani ilifika mahali kuna watu walikuwa hawajui kama tunaigiza. Siku moja tuko tunaigiza, tuko hii barabara kubwa ile ya Morogoro Road, upande ule wa kwa Macheni. Mimi na Jerry tuko huku chini tunapita, Jerry akamkaba mtu akamchukulia cheni. Anapanda ngazi kwenda juu, tu mwizi mwizi, walo kwa chini huko wanarekodi, wanasikia sauti ya mwizi mwizi. Jerry anapanda juu, raia washamzingira. Wanaanza kupiga mawe, wamechukua tairi, Wanajua ni kweli.
Wanajua kweli.
Baadaye akaambia jamani, tunaigiza. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yalikuwa yanatokea, kumwambia mtu tunaigiza ilikuwa ngumu.
Na ndio shughuli ifanyikia pale.
Kwa hiyo kuna hayo matukio ambayo katika Hujafa Hujaumbika ndio yalitengeneza jina la Swebe.